Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tena kukutana katika video hii ambayo ina uchambuzi wa kutosha kuhusu majina ya watoto wa kiume ambayo yanaanzia na herufi D. Kama kawaida yetu tumeanzia majina ya watoto wa kiume ya herufi A na watoto wa kike ya herufi A. Tukaja ya watoto wa kiume ya herufi B na ya watoto wa kike ya herufi B. Tumeruka majina yanayoanzia herufi C kutokana na lugha ya Kiarabu haina herufi C. Na moja kwa moja leo tumeenda katika herufi B kutokana na lugha ya Kiarabu inayo herufi B. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Pia mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tuanzie na jina hili la Daud. Daud, jina hili alikuwa anaitwa Mtume Daud, na pia jina maarufu na maana yake ni mpendwa, kipenzi cha watu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dhia, maana yake ni mwangaza. Jina hili pia lenye asili ya Kiarabu. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Dhabihu, maana yake ni mtu aliyotoa kichinjwa, yaani kichinjwa. Jina lingine ni jina la Dakhil. Jina hili maana yake ni mgeni. Pia jina hili lenye asili ya Kiarabu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dhahak. Dhahak, jina hili maana yake ni mcheshi. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dariq. Jina hili maana yake ni mtu mwenye kung'aa. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dian, maana yake jina hili ni hakimu. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Durrani. Durrani maana yake ni mwenye lulu. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dhirar. Jina hili maana yake ni mwanaume jasiri. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dihya. Jina hili la Dihya ni jina la sahaba, lakini pia maana yake ni kamanda wa vita. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dulaim. Dulaim, jina hili ni jina la kabila la Kiarabu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dawami. Jina hili maana yake ni mwenye kudumu au wa kudumu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dihqan. Jina hili maana yake ni mwanaume mkuu wa kijiji. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dhamin. Jina hili maana yake ni mdhamini, mwenye kudhamini. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dujan, maana yake ni giza. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dabil.
Maana yake ni msafiri au mwanaume mwenye kusafiri. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Duraid. Jina hili maana yake ni shujaa. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dabbas. Maana yake mtu ambaye anatengeneza zabibu au anatengeneza juisi. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dafaa. Jina hili maana yake mtu ambaye anasukuma au anasaidia kitu kwenda mbele kimaendeleo. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Damiq. Damiq, jina hili maana yake ni mwenye nuru. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dazir. Jina hili maana yake ni mpelelezi. Jina jingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dianur. Maana yake hakimu wa mwangaza au hakimu wa mwanga. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dhuru. Jina hili maana yake ni mwanaume yule ambaye ana tabia njema. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dhami. Maana yake mto wa damu au ni mto ambao umejaa ushujaa. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dahi. Maana yake ni mtu ambaye aliyesambaratisha maadui, ni mwanaume ambaye amesambaratisha maadui. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Daim. Maana yake ni mwanaume mwenye kudumu au mwenye kudumu katika misimamo yake. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dani. Dani, jina hili maana yake aliye karibu, ni mwanaume aliye karibu. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dhaif. Dhaif, jina hili na maana yake ni mgeni. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dhafir. Jina hili maana yake ni mshindi, mwanaume mshindi. Jina lingine ni jina la Dahman. Dahmani, jina hili maana yake ni mwanaume jasiri. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dabbah. Dabbah ni jina la kiume na maana yake ni askari. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dabir. Dabir maana yake ni mwanaume katibu au katibu. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dhargham. Dhargham maana yake ni simba, mwanaume ambaye anaonekana ushujaa wake kama simba. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dazim. Jina hili maana yake ni mwenye subira. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Daimallah. Jina hili maana yake ni mwanaume mwenye kudumu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Darak. Darak, jina hili maana yake ni ngao, mwanaume ambaye ngao. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Daria. Jina hili maana yake ni bahari. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dhabian. Jina hili ni jina la kikabila la Kiarabu, ni jina la kikabila la Kiarabu. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dajuan, maana yake ni usiku tulivu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dhahib, maana yake ni mwanaume mwenye kuondoka au mtu mwenye kuondoka. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dargham. Dargham maana yake ni simba au mwanaume mwenye ushujaa kama simba. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dafid. Dafid, jina hili maana yake ni mlinzi mwenye kulinda. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dalil. Jina hili maana yake muongoza au mwongozo. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dahi. Jina hili maana yake ni mwanaume mwerevu, mwanaume mwelevu. Jina lingine na lenye kuvutia ni jina la Dura. Dura, jina hili maana yake ni lulu au mwanaume ambaye anaonekana kama lulu. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dalal. Jina hili la Dalal maana yake mwanaume mwenye neema. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dahif. Jina hili maana yake ni msukuma mbele, mwezesha maendeleo. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Daghir. Jina hili maana yake ni shujaa, mwanaume shujaa. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dulaim. Dulaim maana yake ni mwanaume ambaye anatokea zile pande za Dulaim. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dhamir. Jina hili maana yake ni dhamira. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dahiyun. Jina hili la Dahiyun maana yake ni mtu anayefungua mambo, akiwepo yeye kila kitu kinaenda sawa kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Darbi. Darbi maana yake ni njia. Mwanaume mwenye kubeba jina hili kubeba maana ya ufunguzi, muonyesha njia na mwenye manufaa kwa watu. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dhahum. Jina hili maana yake ni mwanaume jasiri asiyetishika kwa chochote. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dujar, maana yake jirani na mlinzi. Jina jingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dirham, maana yake ni sarafu ya thamani. Mwanaume mwenye kuitwa jina hili la Dirham maana yake ni wa thamani na muhimu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dabbagh, maana yake ni mtengenezaji ngozi. Kwa wale ambao wameziwahi zama za ngozi wanafahamu kwamba kulikuwa na watu ambao wanaweza kutengeneza ngozi kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa hiyo Dabbagh maana yake ni mtengenezaji ngozi. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dahyan, na maana ya jina la Dahyan maana yake mwangazaji.
mwangazaji, mwenye kuangaza, mwenye kuonyesha njia. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dufan. Jina hili maana yake ni msukuma, mwenye kusaidia, mwenye kusukuma mambo. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dair, maana yake ni mwenye kuzunguka, mwenye kuzungukia mambo. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dalham. Dalham maana yake ni mwanaume mtulivu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dhadhil. Dhadhil, jina hili maana yake ni mwanaume mpole. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dajlan, na maana yake mtu kutoka maeneo ya mto wa Dijla au Dajla. Mto huu ambao unapatikana maeneo ya Iraki ni mto mkubwa sana na mto maarufu na mto wa kihistoria. Kwa hiyo mtu ambaye anaitwa Dajlan maana yake ni mtu kutoka maeneo ya mto Dijla. Kuna mto Dijla na mto Furat. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dahmash. Dahmash maana yake ni mwanaume mvamizi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Darwesh, maana yake ni mtu mcha Mungu, mtu ambaye ni mcha Mungu mno. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dakhwan, na maana yake mwanaume mwenye harufu nzuri. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dalwan, maana yake ni mwanaume mwenye rangi mchanganyiko. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dahran, na maana yake mwanaume wa enzi, mwanaume wa enzi wa miaka mingi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ujai. Ujai maana yake ni kijimto kidogodogo. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dalilullah, maana yake ni mwongozo wa Mungu. Jina lingine ni jina la Daban, maana yake ina hili la Daban, maana yake ni mwenye nguvu, mwanaume mwenye nguvu. Jina lingine ni jina la Damal, maana yake jina hili ni mwanaume mvumilivu. Jina jingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dujarra. Dujarra, jina hili maana yake ni mpiganaji wa siku, yaani kila siku yeye ni mpiganaji na mpambanaji na mshindi. Jina linalofuata ni jina la Dazhan. Dazhan, jina hili maana yake ni mwerevu. Jina lingine ni jina la Darban au Durban, maana yake jina hili ni mlinzi wa lango, wa lango kubwa. Jina lingine ni jina la Durjel. Jina hili maana yake ni mwanaume jasiri. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Damiqil. Jina hili maana yake ni mwangazaji, mwanaume mwangazaji. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dafi, maana yake jina hili ni mtetezi. Jina lingine ni jina la Dahan. Jina hili maana yake mwanaume msafirishaji. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Darim, maana yake ni jina la kabila la Kiarabu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dijar na maana yake ni jirani wa karibu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Duhaisin. Duhaisin maana yake mtukufu mdogo na mzuri. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Darhaman. Darhamani ni mtu mwenye thamani kama sarafu ya dirham. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Damas. Jina hili maana yake ni mwenye kusitiri. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Daraj. Maana yake ni mwanaume mwenye cheo au mwenye kupanda cheo. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dahlul. Dahlul maana yake ni mwanaume mtiifu au mwenye kutii. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Daria. Jina hili la Daria maana yake mwanaume mwenye upeo, mwenye ufahamu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dazmi. Dazmi maana yake ni mwanaume mwenye kunyamaza, ni mkimya na mstaarabu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Daqan. Maana yake ni mwanaume mpole, mstaarabu na mwenye heshima. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dhulaibi. Jina hili la Dhulaib maana yake ni kabila la Kiarabu, kabila maarufu la Kiarabu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dujdan. Dujdan maana yake ni mwanaume mtiifu wa usiku, mwanaume mtiifu wa usiku, hususan akifikia nyakati za usiku huwa mtiifu zaidi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dabian. Jina hili maana yake ni jasiri, jasiri mwenye ushujaa asiyetetemeshwa kirahisi rahisi. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Dhaman, na maana yake jina hili mwanaume dhamana au mwenye dhamana. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dafian. Jina hili maana yake mwanaume mwenye huruma, mpole, mwenye roho ya huruma, mnyenyekevu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Durab. Jina hili maana yake msingi thabiti. Jina hili maana yake ni msingi thabiti. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Duhail. Jina hili maana yake mbinu ya hekima. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dahwan. Jina hili la Dahwan maana yake mwenye nguvu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dhamir. Jina hili maana yake aliyefifia. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dujuan. Jina hili maana yake ni usiku wa amani. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Darwan, maana yake anayeishi kwa hekima, mwanaume anayeishi kwa hekima. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Dhabra. Jina hili la Dhabra maana yake ni mpangaji wa mambo. Mpenzi mtazamaji, hakika haya ni majina takriban 100 au 100 ambayo yanaanzia na herufi D na maana zake. Mpenzi mtazamaji, nitajitahidi kadri niwezavyo nikuletee majina ya watoto wa kike ambayo pia yanaanzia na herufi D na maana zake. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa video hii fupi ya majina 100 ya watoto wa Kiislamu na maana zake kama ilivyo kawaida yetu. Kufikia hapa sina la zaidi, ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema, atusamehe sisi pamoja na wazazi wetu. Pia ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV, kwani hii ni TV yako pendwa. Mpenzi mtazamaji, niseme wabillahi tawfiq, uhibbukum bila hudud, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.